Kaitangaze TV. Full Deliverance.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naitwa Pastor Maria, natokea Mwanagati, Dar es Salaam. Nawakaribisha sana katika TV Kaitangaze TV. Karibu sana. Ninalo neno juu yako kwa ajili ya mwili wa Kristo. Nina neno juu yako hasa kwa wale wanawake ambao mnanitazama na kunisikiliza. Napenda sana kuwaeleza neno moja kwamba katika maisha kuna mambo mengi ambayo mwanamke anakumbana nayo au anakutana nayo. Lakini nachotaka kusema, usikate tamaa kwa kila jambo ambalo unakutana nalo. Mungu yupo. Niseme jambo kwamba duniani kuna wakuu wawili. Niseme wa kwanza yupo Mungu wa mbinguni aliyeumba mbingu na nchi kwa ajili ya watu wote walioko hapa duniani. Lakini pia tunaye na shetani ambaye alikuwa mbinguni akaasi akashushwa kuzimu. Hawa ni watu wawili. Sasa nataka kukuambia ya kwamba unaweza ukaishi katika dunia, ukaishi na Mungu au ukaishi na shetani. Kwa hiyo wewe mwenyewe jielewe mahali ulipo kwamba upo na nani. Je, upo na Mungu au upo na shetani? Katika hawa watu wawili wewe mwenyewe unaweza ukagundua nipo na nani. Nataka kusema kwamba Mungu yupo. Mungu yupo. Anayeweza kukusaidia na kukuponya na matatizo uliokuwa nayo. Mungu yupo na anazungumza na anasema na anaongea kabisa. Niseme ya kwamba ewe mwanamke unayenisikiliza katika TV hii ya Kaitangaze, mimi kama mimi nimemuona Mungu katika maisha yangu. Kwa mwanamke uliyeolewa, una mume wako naishi naye, au ni binti unachumbiwa, umekwisha kufunga ndoa, umeolewa, au unatarajia kufunga ndoa, nina neno juu yako ya kwamba tunakwenda kuona katika kitabu cha Kutoka sura ya 22 mstari wa 18. Neno la Bwana linasema hapo, usimwache mwanamke mchawi kuishi. Kwa nini nikuletee neno hili siku ya leo? Ni kwamba katika maisha unaweza ukaishi wewe mwanamke uliyechaguliwa na Mungu na ukaletwa na Mungu hapa duniani, lakini ukajikuta unakuwa mchawi. Lakini Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi kuishi. Kumbe wanawake wengi ni wachawi na wanaroga. Kwa nini? Wanawake wengi wamekuwa na matatizo mengi katika ndoa, hatimaye wamejikuta wamekuwa wachawi, wanaroga. Nataka kusema neno juu yako ya kwamba ewe mwanamke uliyejikuta umejiingiza katika uchawi, unaloga, nataka kukwambia lipo tumaini kwa Mungu. Mungu yupo, anakwenda kukusaidia. Unakuta ndoa imekuwa ngumu, ndoa imekuwa ya matatizo, umejikuta umejiingiza katika uchawi. Mwingine unakuta amechanjwa chale mwili mzima, anatafuta mvuto wa mume wake au mvuto wa wanaume aweze kupendwa, ndoa yake iweze kuwa vizuri. Hatimaye anajikuta ameharibu kabisa. Nataka kusema neno juu yako ya kwamba Mungu yupo anayekwenda kukuponya na ndoa yako, anayekwenda kukusaidia. Mungu yupo, usimtukuze shetani. Shetani hana nguvu yoyote, maana hata shetani naye ameumbwa na huyo Mungu ambaye unamtukuza. Bwana Yesu asifiwe. Niseme ya kwamba hakika Mungu atakwenda kukusaidia kupitia TV ya Kaitangaze. Mungu atakwenda kukusaidia. Mimi nipo na Mungu ametuchagua mahali hapa kwa ajili yako. Nataka kukwambia uponyaji mkubwa upo katika ndoa. Jambo la kwanza, tambua mume wako unaishi naye ni mume wa namna gani. Hilo jambo la kwanza, ili ndoa yako iwe salama na si kwenda katika uchawi, kwenda katika kuanga, kutafuta madawa, kujichanja chale Na kujikuta mwili wako unajawa mambo ya ajabu ya kutisha, alama zisizo za sahihi ndani ya mwili wako, wakati Mungu alikuumba vizuri, alikuumba mwili wako vizuri. Kumbuka imeandikwa, mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mungu hapendi tuchafue mwili. Unajikuta umeuchafua mwili kwa sababu ya kutokujua au kutokuelewa. Nataka nikueleweshe siku ya leo ya kwamba hakika mwanamke, tambua mume uliye naye ni wa namna gani. Ukishajua hilo, mume uliye naye ni wa namna gani, basi ndoa yako imepona, na si katika uchawi wala uganga wala ushirikina. Ndoa yako imepona. Watu wengi wamekuwa wakiteseka wakihangaika, lakini ni kwa sababu hajui mume wake aliye naye ni wa namna gani. Kuna mwingine unakuta mume wake ana mume ni muongo sana, lakini anajikuta anaingia kwenye uchawi ili kutatua ugonjwa wa mume wake wa uongo, kumbe unakosea. Mwingine unakuta ana mume wake ni mzinzi sana, anazunguka huku na kule akitafuta uponyaji wa mume wake ili aache uzinzi. Mwanamke mwingine anazunguka kwa sababu mume wake sio mtoaji, ni mbinafsi, kila kitu ni cha kwake, mwanamke hana kitu. Lakini nachotaka kukuambia siku ya leo ya kwamba uponyaji upo kwa Yesu. Ninavyokueleza leo, uponyaji upo kwa Mungu. Mungu yupo. Unakuta mwingine mume wake katika maisha yake ni tapeli, na mke anajua kabisa ni tapeli, anazunguka kwa waganga, anatafuta uchawi ili mume wake aweze kuacha utapeli. Nachotaka kukwambia, uponyaji kwa Mungu yupo, sio kwenda kwa waganga wala kwa wachawi, sio kuhuzunika na kutaabika na kuona hii ndoa haifai. Unakuta wanawake wengine wameachika sana, amekuwa na wanaume wengi, ameolewa huku na huku akitafuta amani ya ndoa yake, akizani nikiolewa na huyu hatakuwa na matatizo, nikienda kwa yule hatakuwa na matatizo, nikimpata yule siwezi kupata matatizo. Kumbuka kila mtu ana namna jinsi alivyo, ana tabia yake. Unaweza ukapona kwenye tabia ya huyu muongo, ukaenda kwa tabia huyu ambaye sasa ni tapeli. Ukapona kwa tapeli ukajikuta unaingia kwa jambazi. Ukapona kwa jambazi ukajikuta unaenda kwa baili. Ni kweli unalala vizuri, unakula vizuri, lakini huwezi kupata hata 100, hata 200, wala ndugu yako huwezi kumsaidia, wala mzazi wako. Unajikuta unazunguka miaka yote, hatimaye unakuwa mchawi kama Biblia ilivyotueleza katika Kutoka 22 mstari wa 18. Kwa nalo neno kwa ajili yako kwamba Mungu yupo karibu. Kaitangaze TV, tutakusaidia. Mimi nipo kwa ajili yako na mchungaji kiongozi yupo kwa ajili yako. Tutakusaidia, tutakushauri, tutakuombea, tutakufundisha. Niseme kwamba ninayo machache niliyoyazungumza, lakini nazidi kuzungumza na nitazidi kuzungumza hasa pale ambapo utaweza kufika mahali hapa tulipo huku Mwanagati, taweza kukuelekeza na kukufundisha. Ni kwamba usikimbilie uchawi wala usikimbilie huku na huku, ukatangatanga huku na huku ukidhani nitapona. Uponyaji upo kwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu yupo kwa ajili yako wewe mwanamke, yupo kwa ajili yako kukusaidia na mateso unayokumbana nayo. Sasa naendelea kusema hakika ya kwamba ukishamtambua mume wako uliye naye ni wa namna gani, basi uponyaji upo mkubwa, utaweza kujua namna ya kuishi naye, na kupitia wewe unaweza kumsaidia lile tatizo alilokuwa nalo mume wako linaweza kuisha kabisa, kwa sababu umemtambua mume wako ni wa namna gani na ni namna gani uweze kumsaidia. Wanawake wengi katika ndoa wamekuwa na hasira kubwa sana kuzidi hata waume zao waliokuwa nao. Lakini hayo yote ni kwa sababu hutambui mume wako uliye naye ni wa namna gani. Ukishamtambua tu ni wa namna gani, ni wa design ipi, utajua namna ya kuendana naye na utajua namna ya kusaidia ndoa yako, na ndoa yako itakuwa salama kabisa. Ndoa yako itakuwa ya ushindi kati ya ndoa ulizowahi kukutana nazo. Na hakika tabu, mateso, magomvi hayataweza kutokea kwa sababu umemtambua mume wangu ni wa namna gani na ni lipi la kufanya na nifanye nini ili mume wangu aweze kuwa salama na familia yangu iwe salama. Imagine unakuta mwanamke amekuwa na watoto 4, 5 au 6, lakini anaiacha ndoa kwa sababu ya mwanaume na tabia fulani aliyokuwa nayo.
Niseme huo sio uponyaji wa familia yako, bali unaijenga madhabahu katika familia ili watoto wako nao wazaa nao waje kuiacha familia yao na watoto wakateseke, au niseme wajukuu wako wakateseke. Usiache ndoa yako wala usikimbie ndoa yako kwa namna yoyote ile, wala usije kuwa mchawi katika familia kwa namna yoyote ile, kwa sababu uponyaji upo. Uponyaji wa kwanza nimesema, mtambue mume wako uliye naye ni mume wa design gani au wa namna gani, ili uweze kumsaidia na familia yako iweze kuwa huru. Mengi zaidi utayapata ukifika hapa, utapata mengi zaidi na utapata majibu mengi zaidi. Nimekupa dondoo kidogo ili upate kuelewa, na ninaamini katika hili niliyokueleza leo litaweza kukuvusha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kama uliishaingia kwenye uchawi au umeingia kwenye uganga, umekuwa mshirikina, una mafundo ndani, umejawa mahirizi, umejaa machale, umekunywa dawa za kutosha, niseme sasa stop, sema basi. Katika neno hili nililolipata siku ya leo, natakiwa kutambua mume wangu ni wa namna gani na ni namna gani niweze kuishi naye. Hilo jambo litakusaidia sana na Mungu akusaidie. Kumbuka kusoma Kutoka 22 mstari wa 18 kwamba usimwache mwanamke mchawi kuishi. Hakika ukiendelea kufanya hivyo hutaishi bali utakufa, kwa sababu unaingia katika kundi ambalo sio kusudi la Mungu. Nimetanguliza kusema kwamba duniani kuna watu wawili, kuna Mungu na kuna shetani. Usijiingize kwenye swala la shetani ukajikuta umekuwa mchawi, ukajikuta umekuwa mtu wa shetani, wakati wewe ni mtu uliyeumbwa na Mungu, ni mwanamke uliyeumbwa na Mungu. Pia naweza nikatoa ushuhuda katika haya niliyoyazungumza. Yupo mwanamke mmoja tumemwombea mahali hapa kanisani. Amezunguka sana, amekuwa mchawi, amejikuta anaingia kwenye mambo ya uchawi. Alikuwa na ilizi kubwa, ameifuga ndani. Kuna watu wengine wanafuga kuku, inawasaidia kuku wanakula nyama yake, wanapata mayai. Kuna wanawake wengine lakini wanafuga vitu vya kutisha, wanafuga uchawi, wanafuga mahirizi kwa ajili ya ulinzi wa wanaume. Amejikuta amekuwa mchawi. Nachokuambia ni kitu halisia ambacho nimekiona kwa macho katika kanisa letu. Mwanamke amekuwa mchawi, ameroga mume wake kwa sababu ya tabia fulani, akaona msaada mkubwa ni kufuga ilizi ndani, wala sio kufuga kuku. Akaona ilizi itanisaidia kumbadilisha mume wangu. Amekaa na ilizi takribani miaka 2, ipo chini ya mto wa kitanda. Siri anayejua ni mwanamke wala sio mwanaume. Lakini alivyofika mahali hapa akasema sasa nimemuona Mungu, yatosha. Akatua uchawi wake tukachoma, nasi tukampa neno la ushindi kwamba Mungu yupo, atakusaidia katika ndoa yake. Na mpaka sasa hivi yuko vizuri na anamshukuru Mungu, anatoa ushuhuda, anasema hakika nimemuona Mungu katika maisha yangu. Kwa hiyo hivi na wewe nakwambia sasa, tua uchawi wako, usifuge mahirizi, usifuge mafundo ndani ya familia. Fuga kuku ili waweze kukusaidia. Fuga vitu mbalimbali, wanyama mbalimbali ili walete faida katika familia yako. Usifuge mahirizi atakaokwenda kunyonga familia yako, mume wako pasipo kujua. Hekima imekuja leo kwa ajili ya kukusaidia. Niseme tu karibu mahali hapa. Tuko Mwanagati hapa Dar es Salaam. Tunakukaribisha, karibu. Mengi utakuja kuyasikia na mengi utakuja kuyapata mahali hapa. Na kwenda kukuombea mahali ulipo, upokee uponyaji na nguvu ishuke ndani yako. Haya maneno niliyofundisha, niliyokuelekeza, na yaambatanisha na neno la Mungu, na yaambatanisha na maombi, na kwenda kuombea nguvu ya Mungu ishuke ndani ya ndoa yako, ishuke kwenye maisha yako, ishuke kwa mume wako, ishuke kwa watoto wako, ishuke kwako pia. Ewe binti ambaye hujaolewa, ishuke kwako ili Mungu akusaidie utakapoingia kwenye ndoa, neno hili liwe pamoja nawe na likiambatana na nguvu ya maombi. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, nabariki familia hii, nabariki ndoa hii, ndoa hii iliyobebwa na mwanaume, maana imeandikwa Kichwa cha familia ni mwanaume. Katika jina la Yesu Kristo natamka kibali na nafasi kubwa ndani ya familia hii katika jina la Yesu Kristo. Naenda kinyume na kila mipango ya shetani, naenda kinyume na kila falme za kuzimu, naenda kinyume na mipango ya kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Ewe kuzimu, naamuru kuanzia sasa, achia ndoa ya mama huyo, achia ndoa yake, achia watoto wake, achia familia yake katika jina la Yesu Kristo, na kutenga mbali na kila mipango ya shetani, na kutenga mbali na kila fikira zake kwa jina la Yesu Kristo. Kuzimu ya bahari, kuzimu ya nchi kavu na kuzimu ya anga, na vinyamazisha kimya juu ya ndoa yako katika jina la Yesu, na kufunika kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo. Uwe na afya na amani tele ndani ya ndoa yako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu naomba nikiamini na kushukuru, amen.
Kaitangaze TV. Full Deliverance.